Tumeenda pamoja mpaka hapo eh? Ndani ya ishara kuna nini? Unachotakiwa kufanya ni kupokea sauti iliyoko ndani ya nini? Ishara si ishu. Ishu ni sauti iliyoko ndani ya nini? Na ndio maana utaelewa Mungu alifanya miujiza karibia 9 Misri, lakini mapigo yote yale hayakuwaondoa utumwani. Ni pigo moja tu liliwatoa katika nini? Usifurahi sana adui anavyopigwa, furahi sana kwa sababu lile pigo linakupa uhuru. Kanisa, haleluya. Ndani ya ishara kuna nini? Ndani ya muujiza kuna nini? Unatakiwa usikilize sauti iliyoko ndani. Usiposikiliza sauti ya ishara, hiyo ishara haijakusaidia na huo muujiza haujakusaidia. Okay. Lazaro alifufuka, si ndio? Lazaro alifufuka, si ndio? Okay, subiri tuvuruge kidogo. Kwani Lazaro ni kaka yako? Okay, Lazaro ni mjomba wako? Wapendwa, Lazaro ni mjomba wako? Wewe ulikuwepo wakati anafufuka? Kufufuka kwake kuna kusaidia nini? Kwa nini Yesu amfufue? Kwa sababu shida yangu nilionayo si kiwete katembea. Hata niende mahali kiwete atembee, kule kutembea kwake hakunisaidii kama sintoweza kusikia sauti iliyoko ndani ya ule muujiza. Kwa sababu by the way, yule aliyetembea si dada yangu, si shangazi, si mamdogo. Na Yesu angeweza kumponya akiwa usingizini, akaamka asubuhi mzima. Kwa nini aje kumponya mbele yangu? Ndani ya ishara kuna nini? Na Biblia inasema ile sauti ya ishara uisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende mbele kidogo. Ndani ya sauti kuna maelekezo. Ndani ya sauti kuna nini? Na ndo maana ukisikia tu sauti unaelewa aina ya maelekezo yaliyoko ndani ya sauti. Sasa kibiblia ishara zina sauti na ile sauti ina maelekezo. Okay, na ndo maana ukiwa unatembea njiani na pochi, si ndio? Kibaka akaikwapua pap, uweze kumwambia naomba pochi yangu jamani, usichukue, kuna na simu yangu. Si baba mkwe yule, atarudisha. Kuna aina